Momo, nataka nifahamu kwenye hili. Tanzania tumekuwa na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana na wengine wamebahatika wanatoa nyimbo ambazo zina hiti zinaenda mbali, lakini inapokuja swala la tuzo hasa kubwa hizi Grammy, BET, MTV, anayetajwa ni Diamond peke yake. Unaona mzigo zikitoka Diamond hayupo, Diamond hayupo. Tuanze kwanza kwenye hili, ni sahihi wa Tanzania kumtegemea msanii mmoja kwa maana ya Diamond katika kila kinachokuja, tuzo hizo, ma event makubwa?
Kwanza si sahihi. Kwa sababu ukiangalia kutokana na wenzetu wana wingi, yani wanasema wana umoja, hawana mmoja, yani wana wingi, hawana moja. Hata ukiangalia katika hizi Grammy kaingia sijui Burna Boy, kaingia sijui kuna Nigeria wengi wameingia, kote wameingia, sio mzuri.
Wizkid, Davido,
Mwanzo ilikuwa anaingia mmoja na ilikuwa ni story kwa Nigeria, lakini sasa hivi wanaingia wote na sio story tena, imekuwa ni jambo la kawaida.
Burna Boy.
Kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakwambia, muziki wa Kitanzania wanaoangusha ni mashabiki wenyewe. Hata na hizi media pia tunaoangusha muziki wa Kitanzania. Kwa sababu tumekuwa tuna focus sana mambo ya kipambavu kuliko kufocus mambo ya kimsingi. Mfano hai anaweza akahojiwa mtu mfano kama saizi hapa mfano tu. Huyo kunyoji mimi Ricardomomo, lakini umeingiza na jambo la mtu mwingine.
Ni muziki tunazungumzia.
Nifahamu vizuri. Acha na muziki kwenye football.
Yeah.
Sio kunyoji mimi.
Okay, sawa.
Sangie mimi na vitu vingi ninavyo vya kukupa wewe, lakini haukuamini kwangu mimi sana mpaka umeenda kumuingiza na mtu mmoja tofauti.
Yeah.
Ndio zilivyo kwa media za Tanzania. Hazipo kwenye kupushi mambo ya msingi. Zipo kwenye kupushi vitu vya havina msingi. Mfano, msanii anaweza akawa sangine, mfano Alikiba ka post labda mfano nyimbo labda ya Harmonize. Sasa sionekane kama Alikiba akimjibu shit ya Harmonize. Ushafahamu mzuri? Ushafahamu mzuri? Alikiba labda akafanya collab na Rayvanny. Inaweza sio kubwa kama Alikiba akimjibu shit ya Rayvanny.
Tutazungumza sana kuhusu shit.
Ushafahamu vizuri?
Yeah, kweli.
Antupo kwenye kuchukua mabaya ya wasanii wetu kuwapeleka kwenye public. Maana yake nini? Unatengeneza, yani unatengeneza chuki na mashabiki. Ushafahamu vizuri? Hatupo kutengeneza upendo, yani hatuunganishi upendo kati ya shabiki na msanii. Sisi tupo kutafuta ubaya wa msanii kumchonganisha na mashabiki. Ushafahamu vizuri? Sasa wenzetu kwa bahati nzuri wale wa Nigeria walifollow up. Ilipotokea nafasi ya Two-Face kuchukua mziki, sio kama labda anaimba Two-Face kuliko wasanii wote Nigeria. Alivyofungua njia yeye ya mziki wa Nigeria kuwa mkubwa barani Afrika, walimsupport.
100%.
Yaani waliheshimu mchango wake. Kwamba wewe bwana kwa ulichokifanya wewe ndio legend wetu. Lakini wakuja wasanii wengine kuna Wizkid wana mafanikio kuliko hata Two-Face. Ila hawavunji heshima ya Two-Face. Kwa nini hawavunji heshima? Kwa sababu media hazijawahi kumvunjia heshima Two-Face. Yaani wasanii wanakuja wanakuta media zinaheshimu alichokifanya nani? Two-Face. Kwa wasanii sasa nao wanapita mule mule kutokana na kile ambacho wanachokiona kwa nani?
Kwa wasanii wenyewe.
Ehe. Ushafahamu vizuri?
Yeah, sure.
Ushafahamu vizuri? Ndio maana sasa mtu akisha appreciate anachokifanya, mkoona kwamba ni mchango kwa ajili ya taifa, hata naye atakuwa mwepesi pia kuangalia namna gani au yeye, yani wanakuwa wengi.
Ni wengi. Kwa ni swala la taifa sasa.
Ushafahamu vizuri? Ehe, la taifa. Ndio maana kuna Nigeria wamefanikiwa leo hii. Wamekuwa kama wanavyoona Marekani ndio Nigeria hivi. Kila sehemu ukienda unakuta na sio Burna Boy. Hapa lipo tuko tunabishana hapo. Burna Boy si ndio anaongoza kwa nini? Jamaa anaonyesha kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Davido. Kila ukiona sehemu ambapo kuna numbers ni wa Nigeria, unaweza kukuta 10, basi mataifa mengine mmoja wawili. Ushafahamu vizuri? Kwa sababu ni kitu ambacho kilitengenezwa.
Yeah, sure.
Sasa kile kikafanya mpaka mashabiki wao hawakuwa mashabiki ya kumshabikia msanii. Fahamu vizuri? Yaani mashabiki wakawa si shabiki labda wa Wizkid, si shabiki labda wa Burna Boy. Wamekuwa mashabiki wa mziki wa Nigeria.
Popote utakapokwenda.
Ehe, yani mimi ni mshabiki wa mziki wa Nigeria. Ndio maana sasa unakuta wa Nigeria wako wengi duniani. Ma DJs wapo Madubai, mawapi, Marekani, mawapi. DJ akipata nafasi ya kwenda kuingia labda kwenye party ya pdidy, ataplay nyimbo za Nigeria wote. Atapiga za Burna Boy, atapiga za Davido, atapiga za Wizkid, kwa sababu yeye ana support muziki wa nini?
Lakini sisi hapa hapa aweza kapatikana DJ sangine akaamba bana akafanya kwenye party ya pdidy, DJ akatoka hapa Bongo. Ukuta DJ sangine ni mshikaji wake Marioo. Amkubali Diamond wala amkubali Alikiba. Pale akaplay nyimbo za Marioo tu.
Zote.
Umefahamu vizuri? Hii kwa hivyo, yani ndio shida kubwa ambayo watu wengi jua haioni shida.
Nakuelewa kwenye hilo.
Ndio nzuri. Unakuta watangazaji mtu anachagua kabisa kama mimi mwanangu fulani. Kwa hata kwenye ukweli wa mtu fulani mtu hauzungumzi. Sasa tunapoteza ule utimu. Utimu ndo unafanya yani utimu ndo unafanya yani utimu wake ushirikiano ndo unafanya watu mfike mbali zaidi. Yani wenyewe anasema ngazi ile. Kwamba Diamond kaanza kasimama. Atakiwa aje msanii mwingine apande kwenye miguu ya nani? Ya Diamond.
Ya Diamond.
Kwenye mabega ya Diamond apande. Aje mwingine apande kwenye mabega, apande mpaka tunakuwa wengi.
Lakini hapo hapo Momo. Juzi nimeona mtangazaji wa Wasafi nani Liliomi, baada ya category kutoka zile wasanii ambao wamechaguliwa, alizungumza akasema kwamba Grammy ni kama kuna namna wanawapendelea sana wa West kwa maana ya wa Nigeria. Na kingine, wewe kwa kuangalia mafanikio ya ngoma kama ya Komasava, kuna namna wanajani hapa?
Sasa nisikie mimi nachokwambia Shekhe. Sasa unajua kuna wasanii jua Marekani, mimi hata nyimbo zao sizijui zingine. Mimi hata sijui mtu katoa nyimbo lini, lakini anaingia kwenye Grammy mpaka leo unajua anaingia kwenye Grammy. Kwa hiyo hii nayo imeangalia Grammy nayo sio tu tuzo ya muziki peke yake. Ina package ya vitu vingi mimi ninacholiona.
Beyonce yo mas nomination ngapi sijui.
Yani ina package ya vitu vingi sana ile. Yani ile pia inaonekana hata na yani vitu vingi sana inaingia, yani mimi hakika yani sio tu nyimbo peke yake, yani nafikiri inachukua ina include vitu vyote vyako jinsi, yani the way jinsi ulivyo. Yani ushafahamu nzuri, yani kwamba yani mimi nafikiri kwa hivyo kwanza lifestyle yako, nyimbo zako, nyimbo yako, yani kwa kweli yani nini ambacho ulichokupo nacho.
Lifestyle.
Unajua unaweza ukawa na nyimbo tu peke yake, lakini usiwe na vitu ambavyo, yani usiwe na ile package ambayo mpaka kwamba hata wakisema bana tunamuingiza fulani, watu wakasema yes.
Wanapita.
Ushafahamu nzuri, watu wakashangaa fulani nani huyu fulani? Yani unajua watu wakamwambia fulani kaingia, nani huyu fulani? Watu wakataka kuku. Mfano kama ule binti nani anaitwa nani?
Tyler.
Tyler ule alivyoingia mwaka jana, si ndio?
Na alishinda.
Sio muziki peke yake jua. Unajua kuna matukio mengi alikuwa nayo. Yaani sasa ile nyimbo yake ilivyo imehit na matukio yale ukiyachukua yote kwa pamoja yale unapata kitu ambacho ndio unampata yule Tyler mwenyewe sasa una yes. Watu kusikia bana mshindi wa Grammy ni Tyler. Dunia haishtuki. Kwa sababu kuna vitu vingi ukiacha nyumba yako tumeviona. Si mfahamu vizuri?
Yes.
Sasa ndio wa Nigeria walifaulu wapo. Ndio maana mwanzo ilikuwa ni story akiingia Nigeria mmoja. Sasa hivi wanaingia ni kawaida kwa sababu gani? Haya, hebu nitafutie nyimbo ya Burna Boy sasa hivi, nitafutie nyimbo ya Wizkid, nitafutie nyimbo ya Davido. Ambayo labda ukasema ya Wizkid labda ukasema imehit.
Nikiziangalia kwa mfano kama haya ni nyimbo zetu za kawaida.
Za kawaida, si ndio? Lakini kwa nini? Sasa ndio kwambia ile Grammy mimi nilichokiona sio nyimbo tu peke yake. Inabeba na package yako yote, mambo yako yote inabeba. Yaani na ukubwa wako wote. Sababu ni Sheikh, ni tuzo kubwa Sheikh. Kuna wasanii kama mama anaitwa nani, kwa Angelina nani?
Angelina Kidjo si.
Kidjo yule. Ule kwa hata nyimbo zake tuzijui. Lakini kila mwaka anaingia kule.
Anakuwepo.
Yaani hizi ni tuzo ambazo yani zinachukua ni ile heshima, yani heshima yako yote. Yani sio tu nyimbo tu, ile heshima yote ile kupo nayo tunaangalia yani package yako.
Kama
Skendo, unajua maisha yako. Ushaona nzuri. Sasa wa Nigeria wanaishi maisha yale. Sasa hivi yani wanaishi maisha yale. Kwa hiyo ili sisi pia wasanii wetu wanatakiwa waweze nao hizi tuzo kuziweza nyumbani. Sasa nao wachange pia lifestyle zao. Wayaishi maisha hayo.
wayaishi.
Yani wanatakiwa ni kwamba sasa yani wewe skendo zako sio zinaishia kwa Kalima story tu, zinaishia kwa nani leo kwa nani. Yani skendo zako ni yani story zako zinakuwa katika page kubwa. Ushaona nzuri. Yani wewe story zako zinakuwa katika page kubwa. Yani sio nyimbo tu peke yake. Ushaona nzuri? Yani unakuwa na story. Yani wewe kwamba kama ulivyokuwa story katika nchi yako, basi uwe story pia katika nchi za watu wengine.
Sawa sawa.
Maana mfano kama Diamond hivi sasa hivi ameingia katika movies ye movie nini ile ya Netflix, ni movie gani?
And one rich and nini si famous in Africa.
Nita famous nini? Mwana kama ile. Ile ilimuongezea mashabiki wengi sana South Africa ile.
Yeah, sure.
Ile movie. Sio muziki peke yake. Ile movie nayo yani Diamond akiingia sehemu yote.
Sauzi.
Kwa mtu anamuona Diamond. Kwanza anawaza ile nini? Ile movie kwanza. Afu baadaye Au nani kwani huyu? Au ni anaimba msanii ndio mtu anafanyaje? Kwa hiyo muziki wa dunia unabeba vitu vingi sana. Ndio maana kuna watu sasa hivi hawana nyimbo duniani lakini bado wapo kwenye nini? Kwenye ramani. Mpaka unashangaa huyu mtu mbona bado mpaka leo. Mfano kama Snoop Dogg mpaka kaingia mpaka kwenye tuzo. Unajua nyimbo ya Snoop Dogg ya mwisho ni nyimbo gani?
Hapana, sijui.
Lakini ile ni vitu vingi nabeba, ma movie, mani vitu kibani maisha yako yote, package yako nzima.
Eh,
Kwa hiyo tuongeze package, yani tuishi muziki unavyotaka, dunia muziki wake unavyotaka, sio unavyotaka sisi.
eh, mm, mm, eh,
Usije tukababaika tu na nyimbo si imesogea kidogo tukasema kama labda tunastahili kuingia sehemu fulani. Ukweli usemwe.
Mambo
Inatakiwa na maisha yako pia yabadilike. Yaani sio tuwekeze kwenye pesa tu nyimbo ifike mbali. Na maisha yako pia yatakiwa ya change. Yaani maisha yako pia yatakiwa yaendane na kile unachokiimba, Shafi.
lakini.
Yes.
Bongo Trendy TV.